Yes bwana, tuko na Akilimali Makame. Tatu swafi.
Tatu fresh, tatu mzuka, tumeweza kushinda tatu mzuka.
Ndio.
Tumeshinda vizuri, ushindi wa kishindo huu kila mtu anatamani kushinda hivi, lakini timu nyingi haziwezi kushinda huu ushindi kwa sababu sisi tuko vizuri. Yaani leo hii hata kama angekuwa Simba anacheza na Polisi, lazima ingekuwa 3-1. Wasingeweza kushinda 3-0 kwenye timu ngumu kubwa. Kocha Zahera unamfungaje tatu? Ni Yanga tu tunaweza kutoboa mifupa kama hii. Polisi wamecheza vizuri kuanzia mwanzo, lakini quality ya wachezaji wa Yanga ndio imeamua. Anayetoka ni hatari, anaingia hatari zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivi ndo vinazifelisha timu nyingi sana nchini Tanzania. Kuna timu ikipanga kikosi cha kwanza ndo hicho hicho. Anaingia bomu, anaingia bomu. Sasa kwa mfano kama Simba labda ikifanya sabu, anatoka labda Fili anaingia Bubu Kyombo.
Timu gani hiyo?
Anatoka Boko anaingia Kibu Dennis. Sasa unaona hizi sabu jamani, tutachukua kweli ubingwa wa Afrika? Kwa Yanga sabu zetu zinaeleweka. BM yuko nje anaingia anafanya kazi yake. Ukimwangalia Gael Bigirimana, mchezaji mwenye thamani kubwa inawezekana kuliko wachezaji wote hapa Tanzania. Anaingia anafanya mambo, anakuwa nje, akiingia anaonyesha uwezo wake kutoka England, EPL boy. Akiingia anafanya kazi yake. Mzize yuko nje, ni kijana mdogo chipkizi, anajifunza kwa kaka yake Mayele, anachokifanya naye akiingia anafanya. Kwa hiyo tunajidai sana wananchi, tuna timu pana, tuna kikosi kipana mno. Yes.
Ya, umemwona Bernard Morrison, Super Ben wenyewe mnasema hivyo, ameingia kabadilisha mchezo. Bernard Morrison kwa Yanga ana sifa gani nyie ambazo nyie mnaziona kama mashabiki?
Ya kubadilisha mchezo. Kama tulikuwa tuongozi, aliingia zidi ya Prison, akaingia tukapata bao. Ameingia leo, mmeona wote, ameingia, tumefanyaje? Tumepata mabao, mabao sio bao, mabao. Kwa hiyo ni mchezaji fulani hivi muhimu sana kwenye timu yetu. Ni mchezaji ambaye kila mtu anatamani kuwa naye, kila timu inatamani kuwa naye mchezaji kama yule Bernard Morrison.
Wenyewe mnasema ni kiburudisho. Kwa nini Ben akigusa mpira mashabiki wa Young Africans mnanyanyuka na kupiga kelele?
Tunajua kuna goli lipo, lazima tutatetema muda sio mrefu. Morrison ni hatari, kwanza analitaka goli, anaitaka penalty box kila akishika mpira. Kwa hiyo hesabu zake sisi mashabiki tushazijua. Kwa hiyo tunaelewa kabisa madhara yake, na ndio maana huwa tunashangilia, tunajua lolote linaweza likatokea kwa wakati gani. Na ndio maana huyu mtu zikibakiaga siku kama tano kuelekea, zikibakiaga mechi kama 3-4 kuelekea dabi, sasa hivi tutaomba asichezeshwe kwenye mchezo wowote.
Kwa nini?
Kwa sababu Morrison akicheza huwa anafungiwa kwenye dabi. Kwa hiyo sasa hivi tunaogopa zikibaki mechi 4 achezi kabisa Morrison, akae pembeni asubiri hiyo dabi. Tunataka sasa hivi dabi inayokuja acheze. Kwa sababu tukimchezesha watamfungia bado. Huwa anafanya makosa anamfungia. Kwa hiyo tunataka sasa hivi asicheze mpaka kwenye dabi. Kwa sababu huu ni hatari. Sisi tunajua atafanya nini kwenye dabi, ndio maana tunamhitaji.
Akili, baada ya Mayele kufunga bao alionekana kufanya ishara kama ya kupokea simu hivi. Watu wakajiuliza, hichi kipindi cha usajili labda kuna ishara inayoonyesha pale kwamba anapigiwa sana simu, baadhi ya timu zinataka kumsajili, ama anapokea simu kwa kutoka kwa mchezaji wa timu fulani, kwamba bwana niulizie ulizie kuna nafasi zipo. Hii unaitafsiri vipi?
Amempigia Fili akamwambia mimi natangulia. Natangulia huko nimeweka la 11. Ushaelewa? Kwa hiyo kampigia Fili natangulia. Kwa hiyo kazi anayo yeye kesho. Kwa kama atafunga, kama hatafunga Mayele ndio huyo kashaondoka na goli 11 mpaka sasa. Kwa hiyo ile ni ishara ya kumwacha Fili. Bana mimi natangulia, ndo kashatangulia tayari. Yeah.
Usajili unaelezwa sana. Klabu ya Yanga pia inahusisha baadhi ya wachezaji kusajiliwa. Kila ukiangalia timu yako, wapo ambao wanaiona Yanga ni nzuri, imekamilika kila idara, kwa hiyo hawahitaji kufanya usajili. Wewe ukiangalia kwa jicho lako unaona nini Yanga? Wapo ambao wanaamini kabisa kama Yanga hii inafanya usajili wa nini sasa?
Tokea nimeanza kushabikia Yanga miaka 1900, nimeanza kushabikia Yanga 1994. Sijawahi kukaa kwenye timu yangu nikaona hapa sihitaji kuongeza mchezaji. Ni mwaka huu nimeona timu imekamilika kila idara, mabeki, magolikipa, washambuliaji, viungo, wa pembeni. Yanga imekamilika kwangu mimi, top. Imejaa kabisa. Sasa sijajua wale wataalamu wa mambo ya usajili, wale ile kamati ya usajili imeona nini. Lakini kama shabiki mwanachama mimi nasema sijaona kitu, naona timu imejaa. Mimi nalizika na hii timu, lakini wataalamu sasa watafanya kazi yao. Yeah.
Za chini ya kapeti, wapo wanaosema kwamba huenda Faisal Salum dirisha dogo ila katimkia either Uarabuni ama ikishindikana ataruka zake Azam FC.
Ni maisha tu. Ujue mchezaji anacheza popote, kama akilizi, kama silahi, wakielewana mambo ya kimkataba tena sisi fresh anaenda kucheza mpira.
Mashabiki mko tayari, mashabiki wa Yanga kumuona Faisal akivaa jezi nyeupe na blue?
Kwa mimi nayejua mpira nasema siwezi kumzuia mchezaji. Utakuwa ni ushamba kumzuia mchezaji. Mchezaji anazuiliwa kwa dau na makubaliano ya timu yake, sawa. Lakini kama atakuwa amependa dau zaidi, aliyowekewa zaidi, anaenda. Mbona Messi ameondoka Barcelona? Na ndio tegemezi yule. Cristiano Ronaldo aliondoka kaenda Juve. Cristiano Ronaldo huyu huyu aliondoka Manchester wakati anategemewa sana. Shabiki huwezi kumzuia mchezaji, isipokuwa mchezaji masilahi ndo anamzuia. Kwa hiyo yeye ni mchezaji, kama atakuwa ameona huku kuna fani, kila la heri, sisi tunampongeza. Hiyo itakuwa roho mbaya ukimkazia mchezaji. Mbona wewe unasajili wachezaji wa wenzio? Kwa hiyo maisha ya mpira mchezaji anazunguka. Yes, kwa hiyo hauwezi kuzuia.
Na unafikiri labda pengine Faisal Salum akiondoka ndani ya Young Africans mtakuwa na pengo kiasi gani?
Hajaondoka, hatuwezi kuzungumzia hajaondoka, hatuwezi kuzungumzia pengo wakati hajaondoka.
Pengine akiondoka, ikitokea ameondoka,
Ikitokea ameondoka, njoo niulize hili swali, mimi nitakujibu. Pengo liko wapi?
lakini kwa sasa hivi
Bado hajaondoka, pengo lake lipo, hamna pengo, yupo.
na hizi hekaya za Faisal kuondoka haziwashtui kwa namna moja ama nyingine?
Yule ni mchezaji, maisha yake mpira, kazi yake mpira, anaangalia maslahi. Nafikiri hata yeye mwenyewe niliwahi kumsikia akasema, mimi sichezi kwa kumfurahisha mtu, mimi nacheza kwa maslahi yangu. Nilishawahi kumsikia. Kwa hiyo na huo ndio ukweli, mchezaji anacheza kwa maslahi kwa sababu ile ndio kazi yake. Hata shabiki ambao unamzuia, wewe una kazi yako. Kwani wewe hauna kazi? Unaweza kufanya kazi ambayo haina maslahi. Sio unaangalia maslahi ndio unafanya kazi. Kwa hiyo kama ameona kuna maslahi akacheze mpira. Yeye ni mchezaji, umri wake unaruhusu bado kucheza mpira. Hakuwazaliwa kwamba atacheza Yanga milele, no. Amecheza, mchango wake ulipofika, kama itatokea ni sawa, unatosha. Anaenda sehemu nyingine tena atafanya, na sisi tuta mtu mwingine atafanya kama alivyofanya, sawa kabisa. Ndio mpira, ndio maisha ya mpira.
Bwana, shukrani.
Hapo hapo tumeweza kushinda tatu mzuka.
Ndio.
Tumeshinda vizuri, ushindi wa kishindo huu, kila mtu anatamani kushinda hivi, lakini timu nyingi haziwezi kushinda huu ushindi kwa sababu sisi tuko vizuri. Yaani leo hii hata kama angekuwa Simba anacheza na Polisi, lazima ingekuwa 3-1. Wasingeweza kushinda 3-0 kwenye timu ngumu kubwa. Kocha Zahera unamfungaje 3? Ni Yanga tu tunaweza kutoboa mifupa kama hii. Polisi wamecheza vizuri kuanzia mwanzo, lakini quality ya wachezaji wa Yanga ndio imeamua. Anayetoka ni hatari, anaingia hatari zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio vinazifelisha timu nyingi sana nchini Tanzania. Kuna timu ikipanga kikosi cha kwanza ndio hicho hicho. Anaingia bomu, anaingia bomu. Sasa kwa mfano kama Simba labda ikifanya sabu, anatoka labda Fili anaingia Bubu Kyombo.
Timu gani hiyo?
Anatoka Boko anaingia Kibu Dennis. Sasa unaona hizi sabu jamani, tutachukua kweli ubingwa wa Afrika? Kwa Yanga sabu zetu zinaeleweka. BM.